Wa mwaka 2025. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu ya kutosha itakayowezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha zoezi hili. Mafunzo haya yatahusisha namna bora ya ujazaji wa fomu, kutumia mfumo wa kuandikishia wapiga kura pamoja na matumizi sahihi ya vifaa vya uandikishaji wa wapiga kura. Ni matumaini yangu kuwa baadhi yenu mmewahi kushiriki katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya tume ikiwemo hii ya uboreshaji wa daftari. Kwa kutumia uzoefu huo na mafunzo mtakayopatiwa, natarajia mtafanya kazi kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili la kitaifa. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika uboreshaji wa daftari hili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwa linalenga kuleta uwazi katika zoezi nzima. Pia mawakala hao watatumika kutambua wapiga kura wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawatatakiwa kuingilia utekelezaji wa majukumu yenu wakati wote wa uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Maelezo zaidi ya kuhusiana na mawakala hao yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia. Mwisho, ninatoa wito kwenu kuhakikisha mnavitumia vifaa vyote vitakavyotumika katika uboreshaji na kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi kwa usahihi na wakati zoezi litakapokuwa limeanza. Ni muhimu uwepo ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji wa serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wote wa uchaguzi. Aidha, ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo katika kutekeleza majukumu yenu. Kwa maelezo haya machache, nawatakia mafunzo mema na utendaji mzuri katika zoezi hili mbele yenu na sasa ninatamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.